Kwa maana ile unyevunyevu, majimaji ambayo yalikuwa yanatokana na ubichi wa mti unaotokana na chakula alichokuwa nakula kule, itachukua muda kwa sababu hakuna kitu kitakachokuwa kinapita tena. Kwa hiyo kilichobakia kule kitabakia, lakini kikiendelea na kitachukua muda mpaka, kwa sababu hakipokei tena, baadaye kitakuja kuisha. Sio kama nimeeleweka? Kitakuja kukauka, mti utakauka, mwisho unapasuliwa kuwa kuni. Ndio maana huwezi kuchukua mti mbichi hata ukiangushwa leo ukauchonga si nini na shoka, alafu ukaenda kuweka jikoni, hautaweza kuwaka, hautaweza kutumika kama moto, kwa sababu yale maji maji, na maana vile vitu vya kule nyuma vya zamani bado vipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta mtu anaokoka, lakini bado kuna mambo fulani yanashindikana kwake, yale ya kumpenda Mungu ama kufikia ile hatua fulani ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huyo hajafaa bado kuwekwa jikoni. Akiwekwa jikoni ule moto unazima, utakuwa kama unabeba ishara ya kuwaka, lakini matokeo yake hiyo moshi utakaotokea hapo sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moshi unatokea, lakini kuni haiwaki, kwa sababu ndani yake bado kuna uhai wa ule msingi ulio mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuni hiyo inapokatwa vile lazima ianikwe juani ili iweze kuchukua muda ipate jua. Maanake ni nini? Ipate chakula. Maanake ni nini? Ni mtu alishwe neno ili afike mahali sasa. Kulishwa neno ndiko kuendelea kukausha na kunyausha ule ubichi na unyevunyevu na uhai ambao unatokana na chanzo ama kiunganishi cha ardhi na mti ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mfano huo umekuwa mzuri sana wa mti kuweza kuelezea hichi ninachosema. Kwa maana yake ni kwamba chembe chembe hizo tunazozungumzia za uovu hazitakiwi kuonekana kwetu tena, lakini ni kwamba hazitaondoka saa hiyo hiyo. Ndio maana nikatoa mti ukikatwa inakuwaje mpaka ije ikafikia hatua ya kukauka, ila ni kwa muda tu fulani, sio kwamba ni sehemu ya maisha ya mtu huyo. Ni kwamba kwa sababu ile kuni inakauka, na jinsi inavyoendelea kukauka ndivyo inavyoendelea kuleta matumaini ya kwamba moto unaweza ukapatikana kwenye kuni hii na ikawashwa na watu wakapika chakula wakala, kwamba mtu huyu anaweza akatumika. Sizungumzii utumishi kwamba utumishi kama hivi sasa utumishi, anaweza akafaa kwa ajili ya Kristo Yesu, anaweza akafaa kuwa kielelezo katika maisha yake ya wokovu kama jinsi alivyoitwa, alafu pia akafaa katika utumishi sasa ambayo tunaosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hata tukija tukiangalia matatizo mengi tunakutana nao katika utumishi, sana sana mengi yanatokana na kwamba kuni nyingi zilipasuliwa zikiwa bado ziko mbichi na zimelazimishwa kuwasha moto na haziwezi. Sasa matokeo yake ule moshi ambao unaotokana na moto uliowashwa kwenye kuni hizo ndio unaoathiri kanisa, ndio unaoathiri na kutukanisha jina la Kristo, kwamba mtu huyu hajakomaa kiroho, hajapata mafundisho, hajawekwa kwenye jua akaweza kukauka. Ile asili chembe chembe ya zamani ikakauka, ikaisha kabisa mpaka akawa kuni. Kwa sababu hata unapopasua mti mbichi na ukapasua mti mkavu, mlio uko tofauti na uwepesi wa kupasuka pia ni tofauti. Kuni kavu ni rahisi kupasuka, kwa maanake ni rahisi kutumika, ni rahisi kuwa kielelezo, ni rahisi kuwa, yani ni rahisi kumheshimisha Kristo, lakini mbichi kuna ugumu bado. So hizi ni mifano tu ambayo nimeweza kutoa, lakini sasa ziweke katika sura yetu. Kwa maana hiyo sasa, ili basi hayo yaweze kufanyika, ni jukumu langu mimi. Yale ambayo yanayotakiwa kutoka ndani, inakuwa tena Yesu hahusiki. Hahusiki tena, yeye alimaliza kazi. Yesu alifanya, aliukata mti kuutenganisha na asili ya muunganiko wake. Kwa hiyo alikata akautoa. Kwa hiyo alipoutoa pale, kwa maana umeondolewa kwenye ile nini, sasa mimi ile kiunganishi. Kwa hiyo sasa ni jukumu sasa la mimi kushughulikia hayo yasiyotakiwa ama yasiyostahili kuweko ndani yangu. Kwa nini nasema ni jukumu la mimi? Kwa sababu huo mti ukishaulaza chini kama ulivyo na majani yake yote yaliyostawi vile naona mwembe ule pale, ukishaanguka chini, ni jinsi ambavyo mti huo ulioanguka chini na majani yake yatakavyonyonya jua. Kwa hiyo kwamba umeangushwa uko katika eneo gani, itakavyonyonya nini jua, ndivyo kukauka kwake kutakavyokuwa kunaendelea.
Kwa maana sasa ni jukumu la nani? La mti uliokatwa, kwamba sasa unakula kutoka kwenye chanzo chengine ili kufanya kazi nyingine, kwa maana inakula katika chanzo cha jua ili si kustawisha mti huo uliokatwa, bali kukausha, kwa maana matumizi yamebadilika. Huku alikuwa anakula, anapokea jua, lakini alikuwa anaendelea kuishi kupokea chakula kutoka kwenye ardhi na kuendelea kuishi. Ndio maana unaona kwamba hata mtu akiwa hajaokoka bado anapokea jua kutoka kwa Bwana, kwa maana ataenda kanisani, atakula neno, atafanya na mengine anayoweza kufanya, lakini lile jua la kumfanya yeye afae halitampiga, kwa sababu bado kuna kiunganishi. Kwa hiyo mti huo hauwezi kukauka ukamfaa Kristo Yesu. Ili uweze kumfaa Kristo Yesu lazima ukatwe kutoka pale. Kwa hiyo kisha katwa, ndipo sasa jua atakalolipokea litakuwa ni jua la kumkausha na sio la kumwendeleza katika ule uzao wa zamani aliokuwa anaendelea kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee Yohana 2:16. Yohana 2:16.
Neno la Bwana linasema,
Amen.
akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
Amina.
Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila.
Amina. Yesu anawaambia wale watu walikuwa wanauza njiwa zao pale, wanafanya biashara, ondoeni, kwa sababu hii ni nyumba ya Baba yangu na nyumba ya Baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanyika pale ni Yesu kuwataka wao watoe vitu ambavyo waliviweka wao, na vitu hivyo waliviweka wao kwenye eneo ambalo sio lake, kwamba sisi ni uumbaji wa Mungu, na sisi kama uumbaji wa Mungu kuna vitu ndivyo ambavyo vinavyotakiwa kukaa ndani yetu. Sasa kwa sababu vitu hivyo vinavyotakiwa kukaa ndani yetu havikai, kwa sababu sisi tumeokoteza, na tunaokoteza kwa sababu ya ule muunganiko ambaye nimeusema. Kwa hiyo sisi tunaokoteza yale ambayo yasiyomstahili Mungu, alafu tunataka kuyaleta mbele zake ili yahalalishwe. Kwa hiyo wale walikuja na biashara zao ni za kwao, biashara zilikuwa za kwao, wamekuja nazo kuja kuuza pale kanisani. Na Yesu akawaambia, toeni vitu vyenu hapa, nyumba ya Baba yangu itakuwa nyumba ya sala, kwamba nyinyi ni wana wa ufalme, nyinyi ni watoto wa Mungu, nyinyi mmeumbwa kwa kusudi la kumwabudu Mungu, sio la kufanya hayo mnayoyafanya. Kwa hiyo chochote kile ambacho hakitokani na Yesu ndani ya mtu, ambacho hakitokani na Mungu, kwa maana pando lolote ambalo sio pando alilolipanda Bwana ndani ya mtu, na lile pando likawa lipo linatenda kazi, ina maana linafanya biashara. Hiyo ni biashara ambayo iko katika eneo isiyo rasmi ama isiyo husika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu sasa, ni jukumu langu mimi sasa naingia sasa kwenye namna gani ya kuugharamia wokovu wangu, kwamba mimi nimepokea wokovu. Yesu ametoa ile dhambi ya asili ambayo ndiyo kile kiini ambacho tulikipokea kutoka kwa kina Adamu. Hata basi uovu ukaonekana ndani yetu, hata basi uovu huo ukazalisha chembe chembe zile za makosa, dhambi na kadhalika. Sasa imefika wakati hivyo vinatakiwa viondoke. Mimi sasa ndio zile chembe chembe zilizokuwa zinazaliana ndani yangu, ni mimi kwa tamaa zangu nimekuwa nikivutiwa, alafu nikavuta vitu nikawa navileta na visogeza kwenye moyo na visogeza kwenye moyo. Kwa hiyo nikaja nikakuta moyo wangu umejaa na umelimbikiza vitu vingi ambavyo havitokani na Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio mizigo ambayo watu tunabeba ambayo haitokani na Mungu. Na katika mizigo hiyo niliyobeba sasa, mimi sasa natakiwa niiondoe mimi hiyo mizigo, kwa sababu kile alichokata Yesu akadisconnect pale, amekata, ameondoa.
Na hakuna anayeweza kuja kuingia tena kwenye kazi hiyo aje akamuokoe mtu. Kwa hiyo yeye alidisconnect, alikata akamaliza. Sasa vile ambavyo vilikuwa ndani yangu ndivyo hivyo mimi ninavyotakiwa kuvishughulikia mimi mwenyewe na kuweza kuviondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Israel, taifa la Israeli, fungua Hesabu 33 mstari wa 50 mpaka 56. Israeli wakati walipokuwa wanaenda kwenye nchi ya ahadi, waliambiwa, kuna maneno waliambiwa, wakaambiwa kwamba mtakapofika, kwamba kuna vitu ambavyo haviwezi kufanyika kabla haujaokoka. Mfano, kuacha dhambi. Kuna watu ambao wanafikiri ni wema sana hapa duniani, lakini bado nafsi zao hazijaweza kuachana na, yani kuunganika na Kristo, kwa sababu bado wako katika msingi mbovu. Sasa Yesu Mungu alivyokuwa anawaambia taifa la Israeli kwamba mtakapofika, kuna maneno alisema. Hebu soma Hesabu 33 mstari ule wa 50
Neno la Bwana linasema,
mpaka 56.
kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani, hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia katika nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu. Nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kufuzu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki.
Amen.
Nanyi
Endelea, malizia.
mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yoyote, mahali hapo ni pake, mtairithi kama kabila za baba zetu zilivyo.
Amen.
Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatendea wao, ndivyo nitakavyowatendea ninyi.
Amen. Unaona sasa hapa Mungu anawaambia hawa wakiwa bado hawajafika katika nchi waliotakiwa kufika, wanaambiwa haya ambayo tumeyasoma hapa ni kwamba wayafanye wakiwa wamefika kule. Kwa maana ndo nikasema kwamba kuna vitu hivyo huwezi kuvifanya kabla haujaingia unakotakiwa. Kwamba ukishaingia, kwa sababu utakapoingia umeokolewa sasa, umeingizwa katika msingi ulio bora, msingi ambao ni wa Kristo Yesu, ndipo palipo na nguvu ya kuniwezesha mimi kuyaondoa hayo. Ndipo mahali ambapo hapana kisasi, kwa maana kwamba siwezi kuondolea hayo nikiwa kwenye msingi ambao ni wa shetani. Pale nitakutana na kisasi, pale nitakutana na vizuizi, pale nitakutana na kila kitu, kwa sababu bado niko kwenye msingi wake na hawezi kuniruhusu nikaondoa vitu vyake, kwa sababu bado vimebeba uhalali. Kwa hiyo Yesu anawaambia mkifika hapo katika hiyo nchi ambayo nimewaagiza. Kwa hiyo tunaangalia hapa tukiona kwamba kazi ya kuwaingiza taifa la Israeli katika nchi ya ahadi ilikuwa ni yake Mungu. Ilikuwa ni kazi yake, ndio maana aliwajibika kuachilia kutembea na wao kwa kuachilia wingu lake likiambatana nao mchana na nguzo ya moto ikiambatana nao usiku. Kwamba ile ilikuwa ni jukumu lake na alilisimamia mpaka kuhakikisha kwamba anaenda kuwaingiza. Hakufeli njiani. Lakini jukumu sasa la hao walioko pale ambaye amewaambia hiyo ndio nchi mnakwenda kukutana kuishi, hao walioko hapo, Mungu anasema sio kazi yangu mimi kuwaondoa, nyinyi mkifika hapo ndio muondoe. Lakini kwa sababu nimeshawaingiza kwenye mamlaka yangu, ina maana mtaweza kuwaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema na Israeli kwamba wawaondoe, Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba alishatoa uweza, mamlaka na nguvu kwao, na ashawatiisha wale hao ambao wako huko, ashawatiisha chini ya nguvu zake, kwa maana ni kama mboga kwa taifa la Israeli. Sasa huo ni ufahamu ambaye tunatakiwa tuufahamu.
Ili tuwe nao na kuweza kuelewa kabisa kwamba Mungu ametuokoa akatuondoa katika uharibifu, tumeona na tukaingizwa. Sasa kule tulikoingizwa tuna kazi ya kufanya, tuna gharama ya kuigharamikia wokovu tulioupokea. Mtu asije akakudanganya kwamba ukishaokoka kwa hiyo sasa ni raha tu, unaishi sasa ni furaha, unaishi ni furaha. Hapana, kuna gharama ya kugharamikia katika maisha ya wokovu, na ndio hiyo ambayo nilianza nayo kuizungumzia leo. Ukiangalia unaweza ukaona kwamba wokovu ulioko ni kwamba watu wanataka kuishi maisha ya wokovu kama vile wanaishi maisha ya kawaida. Wanataka kuchanganya kwamba ionekane kwamba ni kawaida na kila kitu kiko sawa, lakini hakuna hiyo na hakuna kitu kama hiyo. Kwa maana kwamba kugharamia wokovu kuna vitu vyake, kuna jinsi yake na kuna namna ya kuishi. Ili namna hiyo sasa ndio pale nikasema kujifunza namna ya kuishi kwenye dunia hii. Mimi ambaye niliyookoka niishi kwenye dunia iliyojaa uovu na mimi niishi pasipo uovu. Hilo ni anguko kuu la kanisa ambalo kanisa tumeanguka hapo, na tunaanguka kila itwapo leo kwenye anguko hilo, kwa sababu hatujui namna gani ya kuishi katika dunia ambayo imebeba uovu. Ndio maana sisi badala ya kuishi kwenye dunia hiyo tukimtukuza Mungu, tunasombwa na kuchotwa na dunia, alafu tunaiishi dunia na sio wokovu. Kwa maana tumeanguka na tumefeli kwenye kugharamia wokovu wetu. Kwamba hawa taifa la Israeli waliambiwa nao waende wafanye hayo, lakini kwa maana jitihada za kuwafukuza zilikuwa ni za kwao. Kwa hiyo hapo sasa ndio akili, Mungu ametupa akili, ndipo mahali ambapo akili yako utatakiwa kuitumia kwa ajili ya kurejesha utukufu wa Mungu mahali pake. Akili yangu natakiwa kuitumia kujua namna gani ya kuweza kuishi. Huwezi kuishi na watu wasio rohoni ukasema utaishi nao rohoni. Hauwezi, itabidi uhame huku duniani. Na ndio maana Mungu alitupa akili kwamba tuishi nao, wana akili, dunia ina akili. Yaani wachana na wanadamu wanaoishi kwenye dunia. Dunia yenyewe inayoonekana kama dunia tunayoizungumzia, ardhi, nchi, imebeba akili, iliwekewa akili tangu mwanzo. Akili ya kufanya nini? Namna gani iweze kumbeba mtu? Kwa sababu dunia ilivyotengenezwa, ilivyoumbwa, ilivyofanywa, ilifanywa kwa ajili ya kumuhifadhi mtu. Na chochote kisichokuwa na akili ni punguani, hakina uwezo wa kufanya kitu. Kwa hiyo dunia ilipoumbwa, iliumbwa ikiwa na akili timamu namna gani ya kuweza kuishi na mtu. Na akili timamu ziliondoka kwenye dunia wakati dunia ilipopokea laana kutoka kwa Mungu. Mungu aliondoa ule uwezo wa kuweza kutunza mtu ambaye Mungu amemweka katika dunia hii. Kwa maana hiyo sasa tunaona dunia ndio inayotumika sasa na shetani ili kumwelekeza mtu mahali ambapo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inatumika sasa na shetani kwa sababu haina akili timamu tena, imekuwa punguani, imepungukiwa na akili kwa sababu ni tamko la Mungu juu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni kwamba dunia kama dunia ambayo ndio ilikuwa imekabidhiwa mtu amtunze akae naye hapa, ibebe malighafi zote ambazo zitahusika na mtu anayeishi duniani. Kwa hiyo haina tena huo uwezo. Ndio maana shetani ameweza kugrab, kuchukua kila kitu kilichoko katika dunia na anakitumia. Kwa hiyo sasa ikawa imepoteza ule uwezo wake na akili ikawa imepoteza. Sasa mimi ambaye ndio sasa nimepokea akili sasa, kwa sababu na mimi pia nilikuwa sina akili wakati huo. Nilikuwa sina akili kwa sababu niliishi katika makosa na nikawa nimepungukiwa na akili. Mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya kitu ambacho anajua sio sahihi. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba kuishi kwenye dhambi ni kupungukiwa na akili. Kuishi kwenye dhambi ni mimi kutokuwa na akili timamu. Sasa mimi ambaye sina akili timamu naishi kwenye dunia isiyokuwa na akili timamu. Sasa unafikiria anayeendesha dunia anaendeshaje? Kwa hiyo shetani ndio maana anaweza kumwendesha mtu na akaiendesha dunia, kwa maana anaitumia dunia kumpoteza nayo mtu. Kwa maana kila kitu anachoweka katika dunia kipo kwa ajili ya kumpoteza mtu. Ndio maana nikasema ukiitazama dunia kwa mtazamo mwingine, utafunga macho yako kwenye dunia, ufungue macho yako kwenye mbingu, kuichuchumilia mbingu, na utaiona dunia kwamba sio mahali pa kutamanika kukaa, pamoja na kwamba Paliandaliwa kwa ajili yetu kukaa, lakini sasa pamekataliwa, pameonekana sio mahali pa kufaa, sio mahali pa kutamanika, kwa sababu haina tena ile akili ya Mungu. Ni kama jinsi mwanadamu aliumbwa na Mungu ili aweze kuishi mbele za Mungu kwa hekima yake Mungu na kumfurahisha Mungu, lakini mwanadamu alipoanguka hana uwezo tena wa kumfurahisha Mungu. Kwa nini? Haishi tena kwenye ile akili ya Mungu aliyoweka ndani yake. Sasa Mungu alitupa akili na ameturejeshea sasa. Akili inarudi kwa mtu gani? Akili inarudi kwa mtu ambaye aliyeokoka. Ndio unarudishiwa ile akili ambayo tunaita ni akili ya kiungu. Akili ya kiungu. Akili ya kiungu ni ile akili ambayo inanituma mimi, inanisaidia mimi kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sio akili ya kufungua gari, hiyo ni hekima, maarifa ambayo Mungu ametupatia, amempa kila mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akili ya kiungu ni ile ambayo inanipa mimi kuyajua mapenzi ya Mungu alafu niweze kuyatendea kazi na kuyaishi. Kwa sababu naweza nikawa na akili ya kufumbua hata kutengeneza sijui kitu gani, lakini sina akili ya kiungu na nikawa mwenye dhambi na nikasema hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo akili ya kiungu ni akili ambayo inanipa mimi sasa kuyaishi yale maisha ambayo natakiwa kuishi. Ndio hapo sasa najifunza sasa, kwa sababu nina akili ya kiungu, natakiwa nijifunze kutoka kwake yeye Roho Mtakatifu namna ya kuishi kwenye dunia hii ambaye haina akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi kwenye dunia ambayo haina akili. Umefungiwa chumba kimoja na mwenda wazimu. Wewe una akili timamu, lakini huyo mwenzako ni mwenda wazimu. Wewe unategemea nini hapo ndani ya nyumba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hicho chumba si pamebeba hatari. Alafu mko kwenye chumba, wewe una akili timamu, huyo hana akili timamu. Alafu kuna zana za hatari ndani ya chumba kile. Kuna mapanga, kuna majembe, kuna masururu, kuna mashoka, kuna kila aina ya, kuna visu, kila aina ya vitu ambavyo ni hatari kwa mwanadamu, lakini viko hapo. Sasa unategemea nini? Mimi navifahamu vina hatari, lakini yule asiyekuwa na akili nzuri yeye hafahamu kama vina hatari. Kwake yeye ni mdoli wa kuchezea. Kwa hiyo sasa ndivyo ambavyo mtu anayeishi katika dhambi ndivyo anavyoona zile zana za hatari kwake ni midoli ya kuchezea. Kwa hiyo ndo anachukua anaanza kuchezea. Anachukua uzinzi anaiangalia hivi anasema yeye anacheka na uzinzi. Anachukua uwizi anafanya yeye anacheka na uwizi. Anachukua uongo anafanya yeye anacheka na uongo. Ina maana yake ni nini sasa? Ina maana ni mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vifaa vile sasa naviona kwamba ni vitu vyangu vya kuchezea. Lakini hawa taifa la Israeli waliambiwa waondoke, waende, wakifika pale wayafanye hayo kwa gharama zao, sio kwa gharama ya Mungu, kwa gharama zao. Na gharama zao zilikuwa ziwagharimu nguvu za damu na nyama, kupiga, kuharibu, kubomoa, kuteketeza yale yote ambayo watayakuta kule, miungu yao, madhabahu zao na makorokoro yote, kila kitu ambacho hakimuhusu Mungu ilikuwa sasa, kwa sababu akili ya kiungu inakaa ndani yangu, nitavifahamu, nitajua vinavyotakiwa kuharibiwa ni nini. Kwa maana yake ni kwamba sitakumbatia ile dhambi, hata sitaiacha mojawapo kusema kwamba hii ina afadhali, hii siyo dhambi. Kwa nini? Kwa sababu nina akili ya kiungu sasa ndani yangu. Ndio maana sasa ninapokuwa niko ndani ya wokovu, ninatakiwa sasa yale yote ambayo ni chembechembe zitokanazo na asili ya dhambi ambaye Kristo Yesu alikuja kukata ule mti, ni mimi nishughulike navyo viweze kuondoka. Kwa hiyo hayo ndio maombi ambayo tutayafanya, nafikiri ni siku ya Jumapili wakati tunapomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tutayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani sura ya wokovu ilivyokaa kwetu sisi, na jitihada ni zetu sisi za kufanya haya. Nisomee Isaya 1:16, ni kama mwongezo tu. Kwanza andika Isaya 1:16. Kiandike kwanza kwenye kitabu Isaya 1:16. Chini yake andika tena Yoshua 24:23. Yoshua 24:23. Andika tena chini yake Mwanzo 35:1 mpaka 7. Mwanzo 35:1 mpaka 7.
Alafu Mwanzo 45 mstari wa kwanza. Mwanzo 45 mstari wa kwanza. Alafu utaanza kunisomea, nianzie na Isaya 1:16. Isaya 1:16.
Neno la Bwana linasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya.
Amen. Unaona, jiosheni, jitakaseni. Ina maana ni jukumu langu. Kwa maana kujiosha na kujitakasa ni kuachana na yale matendo ambaye ni mabaya yanayoonekana mbele za Bwana kwamba ni mabaya. Isaya 1:16. Jiosheni, jitakaseni. Siwezi kusema damu ya Yesu initakase, siwezi kusema damu ya Yesu inioshe wakati bado ninakumbatia na sina mpango wa kuyaacha hayo ambayo ninayoyakumbatia. Siwezi. Siwezi. Kwa maana yake ni kwamba kwanza lazima ndani yangu kuumbike kujiosha. Ni ile kuumbika kujiosha na kujitakasa, maanake nimejitambua uchafu wangu. Nimejitambua mimi ni mchafu. Hapo sijihesabii haki. Nimejitambua kwamba mimi ni mchafu na sina haki katika hilo. Nijitambua mimi ni mchafu. Bila kujitambua kwamba mimi ni mchafu, hata nikatamka kwa kinywa, nikaomba nioshe Bwana, nitakase. Sasa unatakaswa wapi? Na wewe mwenyewe sio mchafu. Unapoona miguu yako ni michafu, umetoka kwenye vumbi, sio kwenye matope. Ni mimi nimeyaona miguu yangu ni michafu. Kwa hiyo ninapochukua maji kutaka kujiosha, sitaenda kujimiminia kichwani, nitajimiminia kwenye miguu, kwa sababu ndipo kuliko na uchafu. Sasa mimi sijaona uchafu. Okay, tutasema kwamba sijaona uchafu, kwa hiyo acha nijitakase tu mwili mzima, nijioshe mwili mzima. Bado haitanisaidia kwa sababu pasipo kugundua kosa lako kuna hatari ya kuendeleza kulitenda. Pasipo kugundua kosa lako kuna hatari ya kuendeleza kulitenda. Hiyo ndio hatari iliyoko ya kuomba general prayer, maombi ambayo ni ya jumuiko, kwamba sasa mimi kwa sababu sijui nini basi mimi najitakasa tu. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba natakiwa nigharamike kuitafuta dhambi yangu inayonitafuna. Natakiwa nigharamike kuitafuta dhambi inayonitafuna. Nigharamike kuitafuta dhambi inayonitafuna. Hiyo ni mimi ndo natakiwa kufanya. Ni mimi ndo natakiwa kufanya, sio Yesu. Mpaka ikifika mahali anakuja kunionyesha kuna mahali nimefeli kwenye jukumu langu, sijaweza kusimamia gharama ninazotakiwa kusimamia katika wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu aweze kutosha katika hilo. Haya, Yoshua 24:23.
Neno la Bwana linasema, akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Iondoeni miungu migeni ili muweze kuielekeza sasa mioyo yenu kwa Mungu wa Israeli, kwamba ni vitu gani ambavyo nimeviokota sio asili yetu. Hilo nalo ni la mimi gharama yangu kuchunguza ni nini nimeokota ambacho sio asili yetu. Nikisema ambacho sio asili yetu, nina maana kwamba Mimi ndio maana